بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيقول بعض العلماء وبعض الحكماء رحمهم الله تعالى: الدنيا مدبرة والآخرة مقبلة، فعجب لمن يقبل على المدبرة ويدبر عن المقبلة. Kwa lahza hii fupi insha Allah taala, ikhwani fillah, baraka arrahmanu fikum, mimi nitazielekeza nasaha zangu khasatan, nasaha hizi nitazielekeza kwenu nyinyi kunako jambo la al-iqbalu ala al-akhirah, kuielekea akhira, na at-tadhhiya fi dini Allah jalla fi ula, kujitolea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, khasatan zinapokuja qadaya za ad-da'watu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe na tabia ya kujitolea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, biamwalina wa anfusina, kwa mali zetu kadhalika na kwa nafsi zetu. Hali ilivyo inaonyesha ya kwamba watu wengi sisi tumeelemewa na dunia. Watu wengi sisi tumeegemewa sana na dunia, yani dunia imetushinda kasi. Sasa tunatakiwa kufahamu hali halisi ya hii dunia ni ipi. Uhalisia wa dunia hii, ndugu zangu Waislamu, ni kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, na athari hii ameitaja al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, athar kutoka kwa as-sahaba al-Jalil radiyallahu ta'ala an Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an, akielezea uhakika wa hii dunia. Anasema radiyallahu ta'ala anhu: irtahalat ad-dunya mudbiratan wartahalat al-akhiratu muqbilatan ولكل واحدة منهما بنون فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. أنا سمع علي رضي الله تعالى عنه: ارتحلت الدنيا مدبرة, dunia inaondoka hali ya kuwa ni yenye kutoa mgongo. Hii dunia hii inaondoka hali ya kuwa ni yenye kutoa mgongo, yani dunia inakwenda hali ya kuwa imeacha nyuma mgongo. Wartahalat al-akhiratu muqbilatan, na akhira inakuja hali ya kuwa ni yenye kuelekea, kukuelekea. Wakati wewe unafanya pupa ya kuielekea dunia, lakini dunia inakupa mgongo, inaondoka. Na wakati wewe unaacha kuishughulikia akhira yako, akhira inakujia hali ya kuwa ni yenye kukuelekea. Wakati wewe uko bize na shughuli zako za kuitengeneza dunia na kuipamba dunia na kushughulikia mambo yako ya kidunia, ukaiweka mbali akhira, basi tambua uhakika wa mambo ulivyo, hii dunia yenyewe inaondoka. Kullama dhahaba nafasun dhahaba umru, kila pumzi moja inapoisha basi umri wako unaondoka vivyo hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo dunia inavyoondoka. Kadiri wa vile ambavyo unavyotoa pupa katika kuelekea dunia na kujitajirisha hapa duniani, Lakini utambue ya kwamba dunia inaondoka hali ya kuwa inakupa wewe mgongo, na akhira inakuja hali ya kuwa inakukabili wewe. Kisha akasema radiyallahu ta'ala anhu, walikulli wahidatin minhuma banun, na kila kimoja katika hivi viwili, akhira na dunia, minhuma banun, kila kimoja kina watoto. Akhira inao watoto wake, kadhalika dunia ina watoto wake. Akhira inayo watoto wake, kadhalika hii dunia inayo watoto wake. Kisha akatoa ushauri, fakunu min abnai al-akhirah, ninyi Waislamu kuweni katika watoto wa akhira. Ninyi chagueni kundi la kuwa katika watoto wa akhira, ishughulikieni akhira yenu, kuweni na at-tadhiya fi dinillah, kujitolea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takunu min abnai dunya, na wala msiwe katika watoto wa dunia. Ninyi msikubali kuwa katika janibi ya watoto wa dunia, katika upande wa watoto wa dunia. Fa innal yawma, kwani hakika leo hii, amalun wala hisab, leo hii ni kutenda tu na wala hakuna hisabu. Hakuna hata mmoja ambaye atahesabiwa leo hii katika ulimwengu huu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuweka katika dunia hii kwa sababu ya kutenda matendo yaliyokuwa mema, na katika matendo yaliyokuwa mema ni at-tadhhiya, ni kujitolea katika dini ya Allah. Fa innal yawma amalun wala hisab wa ghada hisabun wala amal, na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hisabu na wala hakuna kutenda. Pale ni kuhesabiwa kila mmoja kwa namna ambavyo alivyojitolea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alivyojitolea katika ibadati, alivyojitolea katika al-ilm, alivyojitolea katika mali zake, kila vile ambavyo alivyojitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kesho itakuwa ni hesabu tu, hakuna kutenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo baadhi ya hukama wakasema sasa, ad-dunya mudbira, dunia hii ni yenye kutoa mgongo, wal akhirah muqbila, na akhira ni yenye kuja na kukuelekea. Akhira inakuja inakuelekea. Hivyo ni ajabu kwa yule ambaye yukbilu ala almudbira, yeye anaelekea kile ambacho kinachompa mgongo. Ni ajabu, ajabu kwa yule mtu ambaye yeye himma yake kubwa anakielekea kitu ambacho kinampa mgongo yeye, kinaondoka, kisha akaacha kuelekea akhira. Ajabu kwa mtu huyu, yukbilu, anaielekea ala almudbira, anaelekea kile ambacho kinachompa mgongo yeye, wa yudbiru anil muqbila, bali anakipa mgongo kile ambacho kinachomuelekea. Ajabu, anashangaza mtu huyu, yeye anaelekea kile ambacho kimempa mgongo na kile ambacho kinachomuelekea yeye ndo anakipa mgongo. Kwa ni ajabu kwa mtu huyu. Hivyo ikhwani fillah, kuweni na at-tadhiya, kuweni na kujitolea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hasa zinapokuja qadaya za ad-da'watu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi.